Na tukisalia kwenye siasa, gavana wa Kiambu James Nyoro amemuonya naibu wa rais William Ruto kukoma kutumia lugha ya matusi dhidi ya viongozi wengine wakati anapofanya kampeni zake za kuwania urais mwaka 2022. Kulingana na Nyoro, anamnyoshea kidole cha lawama kwa kukosa kumuunga mkono kwenye azma yake ya urais mwaka ujao. Aidha, gavana Nyoro amesema kila Mkenya ana haki ya kumuunga mkono mtu yeyote kisiasa bila kushurutishwa, huku akiwataka wagombea wote wa urais mwaka ujao kuzuru kote nchini kuuza sera bila kuwaingilia viongozi wengine. Haya yanajiri siku chache tu baada ya magavana Kiraitu Murungi wa Meru na Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi kumlaumu Ruto kwa kutumia cheche za maneno kwenye kampeni zake.
We respect the deputy president, honestly. I have worked in his office. I respect him highly. And I want to continue respecting him. But tafadhali na yeye awachane na Nyoro. Mimi nitaendelea kufanya kazi yangu. Kwa hivyo mambo ya kuambiwa ati sisi ndio tulileta sijui fulani, hata bado tutaleta fulani mara mingi na tutaleta fulani wengi mara mingi, many places. Let us agree and accept that people can go anywhere in Kiambu or wherever waende kuomba kura, provided people do not come to insult us. We are the people who know mahali kiatu inauma. We live in this county. We know the poor in this